Jua walikamata watu wote sababu wana nyota ya Mungu. Haleluya. Kama Mungu alikubali kutuma huyu mtu kudunia, alimpatia etwale, sababu ile nyota ilifanya sana huyu Daudi, huyu Goliati, Samsoni apate kupiga sana wanani wa Filistini. Mungu atusaidie sana. Tunasoma mara moja katika kitabu chetu cha Mathayo. Ziungama nitazifanya nyeupe kama nini? Kama theluji. Hakikisha ya kwamba mpresence ya Mungu hapa tu venye unakuwa hapa umekubalika na nani? Na Mungu. Usiogope tena. Bafaransa wanasema le combat est facile quand on connaît ton adversaire. Vita yote inakuwa kwepesi kama unajua mwenye utapambana naye. Me aunijue. Kisha bakwambia sasa utapambana na mchungaji Emmanuel. Utaogopa, utamswali njoa wa wapi? Kisha baada kwambia unaanza fanya ma ya nguvu nguvu. Neno ambalo tunasoma ni habari za mtu anaitwa Yusufu. Kama mimi narudia mvente yake pale, Matthieu 1 verset 23. Iko nasema, tazama bikira atapata mimba, naye atamzaa mwana, nao atamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Na ndiyo maana Maria akabeba mimba. Wakati alibeba mimba akazaa mtoto ambaye wanamuita jina lake Emmanuel, maana Mungu yuko pamoja nasi. Acha nikwambie, mimba yenye tunakuwa tunabeba kwa maisha yetu ni maneno za Mungu. Wakati iko inaingia kwa masikio yako, inaingia na kuzalia imani, kisha ile imani inatosha mtoto ambaye wanamuita jina lake nani? Yesu. Haleluya. Mungu anamwambia huyu Yusufu, mbaji huyu alishakuwa mwechi, huyu alishakuwa muze, huyu alishakuwa Mungu. Anaanza kumkimbia. Yusufu anatafuta kukimbia nani? Maria. Malaika wa Mungu anamshukia, anamwambia usiogope. Ule mwenyoko unaona usimwazie tena vile. Kamata ule mwanamke, shikamana na ule mhubiri, ule mchungaji, ule mzee, ule mwimbaji, ule mwinjilisti, ule baba, shikamana naye, usimkimbie. Ufe nini? Umupande. Maana mimba yake ilikuya kwa tendo la Roho Mtakatifu. Maneno yenye tuko tunasikia, mimba yenye tuko tunapata ni